Aidha, operesheni hiyo pia imefanikiwa kukamatwa kwa watuhumiwa Hassan Mohamed Mbwambo, huyu ana umri wa miaka 31, huyu ni mganga wa kienyeji, ni mkazi wa Same mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia John Samuel Matunda, huyu ana miaka 20, ni bodaboda, mkazi wa Dumila wilaya ya Kilosa. Boniface Welles Mwendi ana umri wa miaka 31, mkulima, mkazi wa Dumbalume Berega Kilosa, na Neema Johnson Mbwambo, huyu ana miaka 32, mkulima, ni mkazi wa Moshi vijijini. Watuhumiwa walikuwa wanatafutwa kwa mauaji ya mfanyabiashara anaitwa Eli Kimaro au Eli Maro, yeye ana umri wa miaka 53, mfanyabiashara wa madini, mkazi wa jijini Arusha. Yeye tukio ambalo lilibainika, tukio lake la kifo chake lilibainika tarehe 26 mwezi wa 5 2024 saa 2 kamili usiku, na watuhumiwa baada ya kumuua walimnyang'anya kiasi cha pesa shilingi milioni 15 ambazo alikuwa amekuja nazo kuja kununua madini. Itakumbukwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu marehemu alisafiri kwa basi linaloitwa Mapenzi ya Mungu akifuatana na Hassan Mohamed Mbwambo kuja mkoa wa Morogoro eneo la Turiani kwa ajili ya kufanya biashara ya madini. Baada ya kufika eneo la Turiani, mtuhumiwa kwa kushirikiana na John Samuel Matunda ambaye ni mwendesha pikipiki walimteka hadi kijiji cha Berege na kumnyang'anya kiasi hicho cha pesa na kumpigia simu mme wa marehemu akiwataka wamtumie kiasi kile cha shilingi milioni 5 ili waweze kumwachia. Walitumia kiasi hicho cha pesa na baada ya kupatiwa kiasi cha pesa walimuua na kumtelekeza katika shamba la mbaazi huko kijiji cha Berega hadi alipoonekana na Wasamaria wema. Kwa hiyo tumeendesha upelelezi na operation ya kuwatafuta watu hao na tumefanikiwa kuwakamata kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wetu wa Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro kwa maana ya Kilimanjaro, Arusha na wilaya ya Kilosa. Bodaboda ni ajira rasmi kabisa ambayo serikali imekuwa ikiwahamasisha vijana kujihusisha nayo, lakini wafuate taratibu ile sheria ya usalama barabarani. Lakini kwa bahati mbaya sana au baadhi ya watu wamekuwa wakichafua hii ajira nzuri ya maafisa usafirishaji au bodaboda. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kuendelea kuwaelimisha, kuwasimamia na kuwaratibu kuhakikisha kwamba wanafanya zile shughuli zao. Lakini sambamba na hilo, sisi tunaendelea kufanya operation dhidi ya wale wabaya ambao wako kwenye hiyo tasnia. Na kama utakumbuka kuanzia tarehe 25 kama ambavyo nimesema mpaka na kuendelea, tumekuwa na operation dhidi ya wahalifu wale ambao wanatumia pikipiki au mradi wa bodaboda kuchafua, kufanya vitendo vya kihalifu kwa kutumia pikipiki. Tumekuwa na hizo operation na zimekuwa na mafanikio. Kama utakumbuka, tuliwahi kuwa na tukio la namna hiyo, bodaboda alienda kufanya mauaji kwenye shule ya aliua mwanafunzi, na sasa hivi tunaona tena bodaboda ameshiriki mauaji. Kwa hiyo watu kama hawa wanalengwa na zile operation zetu, na wengi tumekuwa tukiwakamata na tumepata mafanikio makubwa, na hii taarifa yake baadaye itatolewa, mafanikio ambayo tumeyapata katika kufanya operation ya watu waliojiingiza kwenye hizi shughuli za kuendesha pikipiki na kufanya vitendo vya uhalifu.